Producer Lucci kutoka Transformax Records. You're watching The Session.
It's your boy Ghost. Uh-huh. Take it back. Take it back. Take it back. Take it back. Bring it back. Take it back. Take it back. Take it back. Listen. I'm down and I'm dirty with this. Down to get dirty, you bitch. Oh man, oh damn, pound is just hurting my hip. Fuck with me, I'll show you how them pounds and them birdies get flipped. Play around clown, you'll get found in the dirtiest ditch. Hat loaded to the front, lean back, smoking the blunt. Hit the button, see that? Dope in the trunk, oh. Coke in the trunk, both in the trunk. The guns on my hip too, I've been hoping you start. Look at me now and think me let a bitch, I'm starting. Tell them hoes I name my dick sucking, them pretty pussy popping. I am very disrespectful, niggas know better in person, but somehow all these hoes get open up to like curtains. All I care about is money and the city that I'm in. Check it, check it, check it.
Uh-huh. Check me. Yeah. Hapo kuna mix up unless ni syrup. Flow so colder than cold. Ha, listen, you can watch your magic unfold. Whistle, whistle, nip and knife, big microphone. I'm in a teacher, vuta fumes, naked pizza. So far ahead, you need binoculars to see us. Still jacking my swag from last year's pictures. Now I'm on a photo shoot for next year's pictures. Still trying to screw my last year's bitches. Just signed the business for next year's business. Bitches act like bacon when they see me, they bend it. I'm so deep in it, afraid to pull it out in case I come out with a kidney. Natoka Nairobi naingia Dar City. Kama kawa niko, me not look too pretty. I see them ladies looking at me, yeah, you know we do it. Hey, we ain't got no problem 'cause I'm hanging with my Lucci.
And we out, y'all.
Okay, kutokea Transformax Recording Studios, kutokea kwa Lucci, my man, Machizo umeflow like nobody's business, right?
Yeah, man.
Into the session, tena kwa Lucci once again tumetokea tena sehemu zingine. Unajua tunatembea studio baada ya studio, so inabidi tupate vitu quality. Huu ni mdundo tofauti kabisa, touches tofauti kutoka kwa Lucci the producer by the way, lakini pia mwenyewe ana spit, so baadaye baadaye utapata nafasi ya kumsikia akispit, right?
Yeah.
And that's what's up.
Lucci, Transformer. Yeah, let's go.
Kama ambavyo nimekwambia niko na Lucci the Don kutoka Tanzania. Leo tuko studio kwake as we always do, unajua kwenye The Session tunazungumza na maproducers pale hits ambazo zinapotokea tunasikia tu hits hits hits, lakini hujui nani ametengeneza. Pia kuna credit inabidi tuwape watu kama hawa. Niko na Lucci.
Bwana, naitwa Lucci ama Lucci the Don. Sasa jina la Lucci the Don kwenye Twitter @LucciTheDon, on Instagram Lucci the Don TZ. You know, gotta rep Tanzania. Hapa tuko Transformax Records. Karibuni sana. Transformax tuseme imeanza mwaka jana. Yani officially registered na kila kitu kwa mwaka jana. Studio nimeijenga mimi na mafundi zangu kwa mikono yangu miwili last year.
Kwa hiyo ni fundi pia at the same time. Yani kuacha kujenga muziki.
At the same time design, yani yeah, kwa sababu unajua nimesomea civil engineering, kwa hiyo naweza kila kitu naweza. Muziki ndio sijasomea, tatizo sasa.
And how comes sasa unafanya muziki? Yaani hapo ndo swali linapokuja.
Yeah.
Issue sio kwamba kwa sababu gani amekuwa fundi. Issue ni kwa sababu gani anatengeneza muziki wakati hajasomea muziki. Yaani that's the only question kwa watu ambao watakuwa wanajiuliza.
Yeah, labda nitoe brief background yangu binafsi kama Lucci ama jina halisi Luciano Sere.
Nasikia kwamba
Kwa ile Lucci ni short form tu.
Swag.
Yeah, mziki kihalisi nilianza nilipomtengenezea Sipwa, ile Pwa part 1 ile. Watoto wadogo wananipenda na niita Sipwa, that song. Na nilitengenezea kwenye laptop ya mshikaji, nilikuwa hata similiki laptop. Tena kwenye laptop ya mshikaji niliinstall software, Sipwa ikabidi akalie speaker kwa sababu mtetemeko ile speaker ilikuwa ni mbovu mbovu tu, tukaitengeneza ilikuwa kwenye part fulani. Nilikuwa nasoma sana, ndio nilikuwa nimetoka Marekani for my civil engineering mwaka wa kwanza. Naona.
Kwa hiyo ndo nikaja mshikaji wangu Ben Sita akaniintroduce kwa Cpwaa, akaniambia bana, jamaa anafanya mziki hivi hivi nini, msaidie. Kwa hiyo tukafanya ile ngoma nikaondoka. Nilivyokuwa kule nikaa nasikia tu bwana, huku mambo yamepamba moto, unajua na kila mtu sasa anaanza kuingia kwenye crunk crunk crunk, unajua kwa basically
Yeah. Ulitengeneza trend fulani yani.
trend fulani, yes, ambaye ni ya crunk music au bongo crunk. Na hadi kesho kutwa Cpwaa ataitwa King of Bongo Crunk.
Yeah, King of Bongo Crunk, lakini kwa sababu kutokea kwa Lucci.
Yes. Exactly, yeah. Na mimi ni crunk master, sasa lama napenda kuita crunk master.
Yeah.
Yeah, so ndivyo nikawa nimerudi, bado nikaa sina studio, na hii ni kama miaka 8 iliyopita kama mnakumbuka vizuri.
Jeez.
Yeah, this is like 8 years ago. Kwa hiyo ndo nikawa nimetengeneza nyimbo tofauti, nikamtengenezea Nura tulianzishe kipindi fulani, nikamtengenezea Nura, nikamtengenezea Black Rhino, Black Charter, tuliandika wote na nikaiproduce na ikapata nomination Channel O miaka ile, yeah.
Yeah. Yeah, okay, yeah, I do remember, I do remember.
Video tukafanya na Adam wa Visual Lab. Then of course other tracks ambazo nilifanya kama 60-70% ya album nzima Cpwaa nilitengeneza mimi kupitia geto langu nilipokuwa nakaa kwenye laptop.
No. Noma sana.
Yeah, so yeah, baada ya hapo ndo nikawa nimemaliza engineering. Actually niliamua nisiendelee nayo. Sema nikaona okay, it will take time hadi ije kunilipa vizuri Tanzania. Na mimi bana,
Sasa na so at the same time pia ni mshua alikuwa anafanya.
of course ileta, yeah, alikuwa anafanya ileta matatizo.
Akumind au alichukulia?
Alimind sana. Alimind mno. For like 3 months sikusemeshwa, siku nini, hata nauli nilikuwa sina ya kupanda daladala. Yeah, it was really really bad. Lakini namshukuru Mungu, of course ni akili kanirudia kidogo, nikasema you know what, wacha niingie kwenye masomo ya biashara. Ndio nikaenda nikasomea business administration, kufocus kwenye marketing na management. Tumaini pale nikapiga miaka yangu mitatu, kati namaliza nikapata kazi Ugiriki.
Ai.
Yeah, kwenye campaign nika design vitu fulani vya makampuni makubwa ya simu, sitaweza kuyataja. Ndo nikasave hela zangu, nilivyorudi tu ambaye ilikuwa mwaka jana mwanzoni, nikasema ngoja niende Marekani nunua equipment, safiri nazo. Nikarudi hela zile zilizobaki, chukua nyumba, chukua mafundi, hadi nikabaki mtupu kabisa. Lakini studio ikawa imesimama sasa. Kwa hiyo now ndo ikafika point sasa kuanza kutafuta watu kuja kufanya muziki na mimi na vitu kama hivyo.
Yeah, sasa hivi.
Of course ni challenge kwangu mimi kwa sababu nafanya muziki wa aina tofauti fulani hivi.
Yeah.
Kwa hiyo sio wasanii wote ambao wanaweza wakaja hapa na sio labda wasanii wote wanaopenda style ya.
Crunk maybe au style ambayo anafanya Lucci.
Yeah, of course. Sasa tatizo au disadvantage kwamba watu wengi wanadhania ninafanya tu crunk. Unaona kama mlivyosikia hapa kuna kitu la kwaito, kuna midundo ya R&B, nafanya watu tofauti kama Ben Pol Jikubali. Ben Paul is an R&B person but nimefanya Jikubali.
Yeah.
Of course inakuwa ni tofauti kwa maana ya kwamba quality na standard na ladha yake ni tofauti na ya kibongo kawaida, ambaye nadhania tunahitaji hiyo ili tuweze kufika sehemu mbali, kuweza kucompete kwenye at least African market kiujumla. So yeah, kwa moja ya projects ambazo nimezifanya hapa Transformax ndio hiyo Jikubali ambayo imetoka kabisa. Nilifanya Waters Up, nyimbo yangu mwenyewe nilifanya na Julio na tukamshirikisha Jokate.
Yeah, nakumbuka.
Of course haikupata airplay but ilivunja rekodi ya most downloaded song ever in Tanzania kwenye Hulkshare ndani ya mwezi mmoja tulivyo release.
Miongoni mwa vitu ambavyo mimi nafikiria Watanzania pia tunakosa. Kwa wenzetu Kenya wana kitu cha, kwa mfano ngoma ikisikilizwa sana kupitia labda ni YouTube ama ni nini, ngoma wanaipa credit yake. Kwa mfano ngoma ya What Is Up ambayo umefanya na Julio na Jokate.
Yeah. Jokate.
Umeona, yani mimi ndo nimejua leo, lakini hakuna mtu ambaye alijua. Kuna vitu vingi sana, vingi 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 tunavimiss, right?
Yeah man, kwa hiyo ndio hivyo nikaona okay, at least it means kwamba airplay sipati, sio kwa sababu ngoma ni mbaya, lakini ni discretion ya producer kipindi. Anaamua okay, sitoweka nyimbo fulani au nitaweka nyimbo fulani kwenye program, na akiamua siweki, haimaanishi kwamba nyimbo haijatakwa na watu.
Yeah.
Umeelewa? Lakini watu wameenda kuitafuta, nimeisambaza link ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania na imepata response kubwa. Kwa hiyo it tells me kwamba okay, watu wanataka kuumiliki ule wimbo. Kwa hiyo nimeendelea na projects nyingine nyingi sana, kali sana kama ambavyo mmesikia, and it's back to back work.
Lucci, Transformer. Yeah, let's go.
Ya story fupi kidogo umeshaweza kuipata ukajua Lucci alianzia wapi. Lakini sasa hivi tunataka tufahamu currently nini ambacho kinaendelea kwenye studio yake so far, plus wasanii ambao wako chini ya Transformax.
Currently kuna wasanii wawili tu mainly ambao kabisa wanaweza kasema wakajiita kabisa ni Transformax, ambaye msanii wa kwanza ni mimi Lucci and msanii wa pili ni Jokate. Now of course hamna kazi ambayo imetoka yake yet kasoro kwenye What Is Up, lakini Jokate kuna projects tunafanya wote. Yeah.
Jokate pamoja na Lucci ndo wasanii ambao wako chini ya lebo ya Transformax. Sasa tujue currently ni ngoma gani ama ni project gani ziko zinapikwa sasa hivi hapa. Soko huko nje lina kiu sana. Tunataka mziki mwingine bana. Tumechoka kila siku tunacheza miziki ile ile, right? Of course. Kila siku tunacheza miziki ile ile, lakini this time around tunataka kitu kipya kwenye soko la muziki wa Tanzania. Sasa tumsikilize Lucci, atatuambia amefanya kazi na nani so far currently sasa hivi nini kinapikwa. Alafu pia kuna kidokezo kidogo niliona kuhusiana na yeye na Nisha anafanya kazi. So kuna vitu vingine vingi tutavipata hapa.
Yeah, currently projects zangu binafsi labda mimi kama Lucci as a solo artist zipo, nimeshafanya ngoma kama 6 recorded, yani kabisa. Video nimesha shoot moja ambayo nimefanya na Nisha na nyimbo inaitwa Sumu na haijatoka kabisa, ndio kama mmeona artwork zile na ni nini, inaitwa Sumu, tumeshafanya.
Na haijatoka. Yeah.
Then Jokate pia binafsi ana project zake mwenyewe as a solo artist, tumeshafanya kama 3. Okay. Then kuna combined projects nafanya, tumeshafanya kama 5, you know. So ambazo ni za tofauti, lakini bongo wataweza kuziappreciate, hiyo na guarantee, kwa sababu tumejaribu kuendekeza Kiswahili zaidi, lakini standard ya mziki tume make sure tuna maintain iwe juu, iweze ikapigwa sehemu yoyote bila kuwaza mara mbili au kuanza kukosolewa kitu fulani kabadilisha hiki. Hata kwenye video tunafanya hivyo hivyo, na ndio maana hii project ambayo imefanya ya Sumu na Nisha nimehakikisha video nafanya naye because uwezo anao na namuona ni kama mimi tu.
Yeah, of course. Kwa ambacho nimekiona haraka haraka, kazi ambayo atakayoifanya, hiyo kazi ambayo imefanyika. So far sijaisikia, lakini ikitoka huko nje, nyinyi wenyewe mtasema. Tuseme kwamba tunaisifia saizi au sijui kwa sababu nini, lakini hiyo kazi mimi najua kabisa wasiwasi wangu ni kwamba watasumbua watu. Wasi ni producers. Yaani wanaweza kujipendelea sijui, lakini it's so good.
Yeah, tena umeongea swala la kujipendelea, kuna nyimbo nyingine tumefanya mimi, Nisha, Jokate na Wakazi.
Man. Jokate, Nisha, Lucci na Wakazi.
Yeah. Na Ben Pol.
Na Ben Pol.
Yeah, kwa hiyo ni project ni kali sana. Yaani sio kujisifia au nini, lakini ni kali sana. Lakini of course sababu tumeproduce mimi na Nisha, part ambaye anaimba Nisha kajipendelea mwenyewe, anajua kujipendelea kwenye production, na part ambayo nimeimba mimi nimejipendelea hata zaidi. You know, lakini of course Nisha ni producer mzuri na ni mkali sana, na yani huu naongea ukweli, yeye mwenyewe nimewahi kumwambia namuogopa as a music producer. Huo ni ukweli, namuogopa.
Mara chache sana kusikia kauli za producer anasema anamuogopa producer mwenzake. Sana sana utasikia atasema yule mdogo wangu anajitahidi. Sio kwamba hawezi, anajitahidi. So ni kitu kizuri sana.
Yeah.
Alafu pia kumappreciate mtu ni mimi nafikiri ni unaonyesha kwamba unaweza na pia yeye anaweza. Hata unaweza pia kwa nafasi yako.
Hata mimi naweza.
Yaani unaua Tuzungumzie kuhusiana na kutokea Transformax. Hebu waambie wananchi sasa mziki unaofanya wewe. Wasije kumuogopa Lucci ni mtu wa kutengeneza labda crunk peke yake.
Ndio.
Unajua?
Yeah.
Hebu wakaribishe sasa watu wako.
Okay. Watanzania na Afrika nzima, na nasema Afrika kwa sababu na imani kabisa kwamba sio Watanzania tu wanaosikiliza au hii program inawafikia. Nafanya kila aina ya muziki. Sio crunk peke yake, wala sio hip hop au sijui midundo ya kimbelembele. Naweza nikafanya bongo flavor, Lakini tofauti inapokuja ni kwamba kwenye quality na creativity, unajua chord progression na vitu kama hivyo nazingatia sana. Unajua utofauti na kidogo kuleta ushindani fulani hivi. Sasa wasanii wengi naonaga sio wananikimbia, sijui wengine wananikimbia, sijui wengine wana ngoja nisiende pale, lakini kama mnavyoona Ben Pol amekuja kama msanii wa R&B. Hamna ambaye ametegemea Lucci anaweza kufanya kazi na Ben Pol. Tumeifanya Jikubali. Na bila shaka watu wameona kabisa kazi ilivyosimama, watu wengi wamenisifia bana gitaa kule mwishoni bana ulikuwa unafikiria ni vitu kama hivyo. Hadi taarab nafanya. Sababu kama miaka 4 iliyopita nilifanya tangazo la taarab la Zouk. Nilitengeneza lakini kwenye studio ya mtu mwingine kwa ajili ya kampuni fulani ya simu. Kwa hiyo hivi vitu naviweza na studio nyingi wananitafutaga. Bana kuna kazi nimepata, naomba uje nifanyie ngoma hii kutengeneza tangazo au vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila aina ya flavor, kila aina ya touch na sound nafanya na mmezisikia tofauti tofauti hadi kwa ito. Twende kazi. Okay. Sawa.
Transformers. You know the session, right? Umeona vitu vingi sana kutokea kwa Lucci the Don kutokea Tanzania. Bonge moja la studio, mdundo mpya kabisa, tunaleta vibes nyingine kwenye mziki wa Tanzania. Tumeshazoea vitu vingi eti mziki uko na trend ile ile, lakini sasa hivi tunabadilisha mziki unakuwa kidesign nyingine kabisa. Ndio ambacho wanakifanya hawa watu wanaitwa ma producer, right? Kama vile unaweza kufuata kupitia Twitter @creativemindtz, lakini pia at the same time kupitia Facebook Video Surgery, click like kwenye fan page yetu, alafu utuambie what's going down. Kama una maoni yoyote, kama una chochote unafikiri tunataka tupunguze ama tuongeze, ni vizuri pia ukatuambia chochote, au sio? Huo ndo mpango mzima. Hii ndo The Session, like nobody's business. Okay, moja kati ya zile shows ambazo tunaumiza kichwa kusema la kweli. Mimi mwenyewe nasikitika, yani sijui tutawasaidiaje, lakini ndio ishatokea. Tuko Transformax kama ambavyo unajua. Kutoka kwa yule producer ambaye hajasomea mziki, mziki unatokea kwenye moyo wako. Love for music, Lucci the Don kutokea Tanzania. Producer ambaye hajasomea mziki lakini anapiga piano like nobody's ish.
Naona biti moja tu. You can catch me on Facebook, Luciano Lucci Tsere. Unaweza kunikuta Instagram, Lucci the Don TZ, ama kwenye Twitter, Lucci the Don. Kazi imekwisha.
Mimi nimeenjoy sana kwa sababu nimekaa kwa mtu ambaye hajasomea mziki ila ana mziki kwenye damu yake. Kwa hiyo ni kitu kingine kizuri sana kutokea kwa Lucci the Don, nazungumzia Transformax Studio, right? Kupitia Twitter kama una maoni yoyote, kupitia Twitter ni @creativemindtz, pia at the same time @KennedyFrank, unaweza kunipata kwenye Twitter. Kwa hiyo ni kitu poa sana. Shukrani sana kwa wote ambao wanaendelea kutizama The Session, lakini pia niseme asante sana kwa bloggers wote. Kuna bongo5.com, salute you, kuna sammisago.com, salute you, djchoka, vile vile bila kusahau asiliet.blogspot.com. Shukrani sana kwa wote ambao wanaonyesha support. My name is Kenedy the Remedy.